Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao tumetoka kuutazama ni mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Jamhuri Stadium, uwanja ulioko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia katika mkoa wa Dodoma. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu katika uwanja wa ugenini, uwanja wa Jamhuri Stadium ulioko pale mkoa wa Dodoma, na bao pekee katika mchezo huo likifungwa na kiungo mshambuliaji namba 10 wa klabu ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua kunako dakika ya 63 ya mchezo. Hii ni mara baada ya fullback wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala kuweza kufanyiwa madhambi katika boksi la mpinzani la Dodoma Jiji, na hivyo basi mwamuzi kuweza kuamua penalti kupigwa katika lango la Dodoma Jiji, ambayo Jean Charles Ahoua aliweza kupiga mpira huo na kukwama katika nyavu za mpinzani, na hilo ndio bao pekee katika mchezo wa leo katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na ikumbukwe kwamba kikosi cha kocha mkuu wa Simba Sports Club kilichoanza katika mchezo huu wa leo, golini alianza Musa Kamara, namba 2 Kevin Kijili, Mohamed Hussein, Abdulrazak Hamza, Chemalone Fondo, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, Fernandez, Debora Fernandez, Leonel Christian Ateba, Steven Mukwala pamoja na Kibu Dennis Prosper. Huku kwa upande wa Dodoma Jiji kikosi kilianza na Ngeleka, Muhili Junior, Disan, Joyce Onyango, Agustino Hoza, Opolo Mwana, Waziri Junior Shentembo, Ibrahim Ajibu pamoja na Kipangwile. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Dodoma Jiji kunako mchezo wa leo. Mchezo umeweza kumalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja wa kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Jamhuri Stadium. E bwana, wewe kama ni mwana Simba kindakindaki, umeonaje performance ya timu yako leo, na licha ya kuweza kukutana na changamoto kubwa, lakini muhimu zaidi kuondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la Jamhuri? Shuka pale kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.